Ni kwamba matamshi ya Rais William Ruto kuwataja wakosoaji wake kama pepo chafu yamevutia hisia mseto, huku wadadisi na wanasiasa wakisema ni ishara ya joto la kisiasa dhidi ya rais, huku miradi yake ambayo Wakenya hawaoni manufaa yake kwa siku mbili mfululizo. Rais Ruto na baadhi ya mawaziri wake wakiongozwa na waziri wa madini Hassan Joho na kiongozi wa chache bungeni Junet Mohamed wameitetea serikali vikali, huku Joho akitishia wakosoaji wa serikali.
Mheshimiwa Rais ameweza kuidhinisha siku ya leo.
Kwa siku mbili mfululizo katika kaunti ya Taita Taveta, Rais William Ruto na baadhi ya mawaziri wake wameitetea vikali serikali pana kiasi cha kuwafokea Wakenya, huku waziri wa madini Hassan Joho akiwatishia Wakenya wanaoikosoa serikali.
Mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall? We will come for you, my friend.
Matamshi ya rais na waziri wake Joho yakipandisha joto la kisiasa nchini baada ya viongozi kukemea vikali matamshi, huku katibu mkuu wa chama cha ODM katika mahojiano na redio moja akisema bunge la seneti litamwamuru Joho kufika mbele yake kufuatia vitisho vyake.
Every single thing the president has promised, he has done the opposite. He has said he wants to unite Kenyans, but he's getting Kenyans more disgruntled and less united day by day.
Wadadisi wa kisiasa wanasema matamshi ya Rais Ruto ni ishara tosha kuwa shinikizo la joto la kisiasa kutoka kwa Wakenya linamhangaisha.
Whatever he has come up with seems to backfire in the sense that the public does not see the benefit that is supposed to be coming. And since now more and more people, particularly organized religions, have come out openly to castigate him and his policies, then he is feeling the heat.
Mradi wa serikali ya afya kwa wote SHA, ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na migomo ya wahadhiri, kandarasi za ujenzi wa uwanja wa ndege JKIA na sekta ya kawi, na uwepo wa polisi wa Kenya nchini Haiti na utekaji nyara wa kiongozi wa upinzani Kizza Besigye na maafisa wa polisi wa Uganda hapa nchini zimefanya Wakenya kupoteza imani na serikali. Apol Kamau, TV47.